Wa kufanya lolote na kwa wakati wowote unaojisikia na hata kuondoka na roho yako. Lakini kuna jambo moja nilikuwa naomba unisaidie.
Lipi hilo?
Naomba unipende mimi na unikamilishie kazi iliyonileta hapa kwako.
Kwa hiyo unataka niachane na mama zangu wote wale niwe na wewe? Wewe unaona inaingia akilini hiyo?
Sijasema hivyo.
Lakini ulisema huwezi kushare. Au ndo unajipinga mwenyewe sasa?
Nimegundua nyie mpo tofauti sana na sisi. Sisi hatuwezi kuwapenda watu wengi kwa wakati mmoja, ila nyie mnaweza. Ndio maana nilikuwa nakuomba kwenye hilo kundi lako ulilonalo niongeze na mimi ili niweze kukamilisha kazi yangu na niondoke kwenye maisha yako.
Sawa. Ila kuna sharti hili naomba ulifuate. Sitaki unipelekeshe. Na wala sitaki unifanyie vile vimbwanga vyako vya kunitoa nje nikiwa uchi. Na kingine, sitaki uingilie maisha ya mademu zangu.
Hivyo tu?
Ndio. Ni kweli kama ulivyosema au jambo limechange?
Mimi kama unavyonijua, nikioga naumwa wala huwaga sitaki mambo mengi.
Usijali. Daktari wako nipo hapa. Kila kitu kitaenda sawa.
Kwani Chila yuko wapi? Maana mimi sijakuzoea kabisa wewe.
Yupo, ila leo kapumzika kidogo. Kuna mambo anaweka sawa, lakini kesho atakuwepo hapa.
Lakini na wewe si unaweza kuifanya hii kazi vizuri?
Ya, ndio maana nipo hapa.
Basi sawa. Mimi nitafanya kazi na wewe. Nataka picha za birthday, lakini sitaki kupigia hapa ofisini. Nataka za nje. Unitafutie ka location fulani hivi kaporini, maana sijawahi kabisa kupiga picha za porini. Naonaga tu watu wanapostiwa, zinakuwaga kali sana.
Una bahati sana, maana jana kuna location nienda kuiangalia hivi. Ina poli zuri sana, pia kuna mtu amekatiza maeneo yale. Kwa hiyo kama utojali tutaenda kupiga kule tu.
Ah, hiyo imekaa poa. Sasa birthday yangu ni kesho kutwa. Vipi, naweza kuja kupiga kesho na nikazipata kwa wakati?
Nitajitahidi utazipata bosi wangu.
Sawa, basi weka namba yako humu ili muda ukifika tuwasiliane. Sawa, akija huyu kivuruge, mwambie nimemkumbuka sana.
Usijali, salamu zimefika.
Ah, sawa. Wewe vipi? Mbona mida ya kazi uko mtaani kwema?
Ya, kwema mishe za hapa na pale tu, tunajua tena kwa mambo naweka sawa. Ukubwa jalala majukumu.
Ya, kweli. Nilikuwa nina shida ya kupiga picha za birthday ila kuna jamaa nimemkuta pale.
Sikakuhudumia fresh tu au?
Hapana, nilikuwa nataka picha za nje. Sasa nimeongea naye, kuna location ameiona inaendana na matakwa yangu. Kwa hiyo kesho ndo tunaenda kupiga huko.
We. Unataka za kwenye mahoteli ya gharama nini? Umeotea wapi pesa wewe?
Mimi natolea wapi pesa ya kulipia huko? Nilikuwa nataka location fulani hivi ya porini, kama zile picha unazo postigi status zinakuwaga poa sana.
Oh, nikajua mgodi umetema. Unajua wenyewe wenzetu migodi inawapenda sana.
Ushaanza. Alafu yule jamaa ana mtu?
Eki au?
Sijamuuliza hata jina lake eti.
Si yule mkuta pale ofisini ndio Eki jina lake. Na vipi mbona unauliza kama na mtu? Umeona vitu vyako nini ba?
Acha basi.
Ah, yule jamaa hajaoa, si unajua tena mambo ya ujana. Sina uhakika kama yupo single ila anachojua kwamba mpambanaji uwanjani siku zote ndio hufumania nyavu mara nyingi.
Eh. Utaniuza sasa.
Naona mbuzi anataka kufia kwa muuza supu sasa.
Nadhani hapa tunaweza tukafanya kazi yetu vyema kabisa.
Kabisa. Mimi sina mashaka na wewe. Alafu mbona hizi njia zimechunguka hivi?
Ni shughuli za binadamu, si unajua mifugo na nini.
Haiwezi kuwa.
Hebu tuachane na hilo, tufanye kwanza kilichotuleta hapa. Unapiga picha ngapi na umekuja na nguo ngapi?
Ni nguo moja tu.
Na picha zinakuwa ngapi sasa?
Zozote zile zitakazokuwa nzuri nitazilipia.
Hata zikiwa 100.
Kwani kuna shida au?
Haya basi nenda kabadilishe chapu tuwahi.
Nikabadilishe wapi sasa?
Jamani, huko porini hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuona. Nenda pale nyuma ya mti kabadilishe basi.
Ukinichungulia je?
Nikuchungulie nini? Na kwa nini nikuchungulie? Kama nataka kukuona sina kuomba tu nikuone au utakataa? Mambo. Hey. Vipi, uko poa? Na kwa nini nikuchungulie? Kama nataka kukuona sina kuomba tu nikuone au utakataa?
Hapana. Huwa napenda kuja hapa nikiwa na mambo yangu mengi kichwani. Napata muda wa kurelax na kuwaza kwa kina.
Sasa huoni kama ni hatari kwa mtoto wa kike na mrembo kama wewe kuwa eneo hili peke yako?
Sijawahi kuwaza kuhusu hilo.
Wanaweza wakatokea vijana wenye ukali wao wakafanya mambo sio. Si unajua tena.
Uko sahihi.
Nini mbaya mpaka imekupelekea umekuja eneo kama hili peke yako? Au ndo masuala private?
Mambo yangu tu. Hata hivyo sidhani kama wewe ni mtu sahihi wa kushare naye. Japo asante kwa kujali.
Kwani wewe kwako mtu sahihi ni yupi? Maana mimi huwa sipendi kushare mambo yangu kwa watu ambao wananijua kwa sababu huwa naona ni kama najivua nguo kwao. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kushare vitu vyangu na stranger ambao huwa nakutana nao mara moja moja sana. Kwa sababu wakitoka hapo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumwambia kuhusu mimi.
Kwa nini hawawezi?
Kwa sababu kwenye circle yao hakuna hata mmoja ambaye mimi nafahamiana naye. Ni sawa na wewe saizi ukiniambia mambo yako, wewe unadhani mimi nitamwambia nani? Wakati kwenye circle yangu hakuna hata mtu mmoja ambaye wewe unajuana naye.
Unaonekana unapenda sana kuwachunguza watu.
Hapana. Mimi sipendi kuwachunguza watu. Ila mara nyingi huwa napenda kujifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu. Kwa sababu watu wanaweza kukupa uzoefu halisi wa maisha tofauti na kitu chochote kile.
Kwa hiyo pia unataka kujifunza kupitia pito langu.
Kama hutojali.
Mdada, uko poa?
Mimi niko poa.
Babe, isha change. Twende kanipige basi.
Unajua kwenye haya maisha kuna muda unatamani upate mtu akusikilize tu. Utapike mambo yako yote unayoyapitia kimaisha, Kimahusiano na mengine yote. Lakini swali ni kwamba kila mtu yuko na msalaba wake na hakuna mtu ambaye anaweza kubeba msalaba wa mtu mwingine kwenye maisha.
Lakini wapo wenye upendo, si ndio?
Ukiwa unamaanisha nini?
Mtu anapoamua kusaidia haimaanishi kwamba yeye anacho kingi sana. Wakati mwingine ni upendo tu ndio unaweza ukawa umemsukuma mpaka yeye ameamua kukusaidia, ingawa naye anapitia katika hali tete.
Kwa sasa sijakutana nao bado, labda Mungu akijalia huko mbele. Nitashukuru sana nikimpata mmoja wao.
Vipi kama upo naye hapa tayari? Unajua nini? Nipo na mteja pale nampiga picha. Ingekuwa vizuri ungenipa namba zako zeni tutawasiliana, au wewe unaonaje? Isave eki. Then ni text jina lako na mimi ni save. Ehe, tunaanzaje sasa kwa bosi wangu?
Yule ni nani yako?
Ni nani yangu kivipi?
Nakuuliza, yule dada ni nani yako?
Samahani, uko sawa?
Hujalielewa swali au?
Nashindwa kuelewa ni nani yangu kivipi yani?
Usichokielewa ni kipi hapo sasa?
Sawa. Yule mdada mimi nimeona kakaa pale tu nikaenda kumsalimia. Shida iko wapi hapo?
Hauoni shida eh? Na wakati mlikuwa mmekaa pale tu mnachekeana chekeana.
Mbona unakuwa hivyo? Nashindwa kukuelewa wajue. Kakufuata nyumbani kivipi yani?
Amekuja kujitambulisha kuwa yeye ni mke mwenzangu.
Hawezi kuwa serious.
Wewe unanijua mimi sio mtu wa kupenda drama, si ndio?
Sasa kwa nini afanye hivyo?
Kwani si unatoka naye au?
Yule mwanamke ananipenda sana mimi. Ila mimi kiukweli sina hisia naye hata kidogo. Na isitoshe anatumia nguvu kubwa sana kunifanya mimi niwe wake. Ila ndio hivyo, mimi sina hata mzuka wa kumuona yani.
Ukweli wote wewe ndio unayeujua. Na mimi nimekwambia hivyo sio kwa ubaya, ila nataka ukamwambie sitaki shobo naye. Na kama mna deti, mdeti kivyenu, msiniingize kabisa mimi kwenye mambo yenu.
Sasa ndio nini unaongea?
Unajua mimi nimeamua kunyooka sana kwako. Kwa hiyo kama wewe utaendelea kuwa na watu wengine huko, mimi hayanihusu. Na siwezi kuendelea kuwa mtu kujizalilisha mimi.
Kujizalilisha kivipi tena?
Hakuna mwanaume aliyetulia. Kwa hiyo hata nikisema niendelee kuchagua, naweza nikajikuta nimewavulia watu mamilioni na bado yakawa mambo yale yale. Kwa hiyo baba, we luka luka, ila kumbuka kutumia kinga. Tusije tukaja kuona na magonjwa ya ajabu bure.
Kivipi yani?
Sijui, ila kila ninapokumbuka lile tukio najikuta na kuwaza sana na nakuwa na mzuka sana wa kuongea na wewe.
Acha basi.
Kweli sio utani, ni vile tu hujui ninavyojisikia ninapoongea na wewe.
Isije kuwa umeshaanza usumbufu nilokuambia siutaki.
Hapana kabisa, sipo huko mimi. Na kitu ambacho huwezi kuamini, sijawahi hata kufikiria kuwa na mpenzi kwa muda huu.
Kwa nini sasa?
Maisha yangu yenyewe bado, sasa huyu mpenzi nitamtunza na nini? Sasa si wataishia kunichapia kila siku.
Jamani, kwa nini nilikwambia mapenzi pesa peke yake?
We, bila pesa mapenzi hayaendi bwana, tusidanganyane. Mimi siwezi kuwa na mpenzi kabla sijawa na wallet inayoeleweka.
Vipi, walishawahi kuchapia nini?
Usinikumbushe machungu.
Alafu ujue kameshaishiwa salio tayari.
Nini tena hiki? Simu nyingine za kishamba kweli. Unasemaje wakati naongea na mtoto?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Eti
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na aliniambia kuwa kuna mwanamke mwingine katuvamia na alimkuta hapa chumbani kwako. Vipi? Hilo nalo ni uongo au?
Wewe unaona inawezekana hiyo? Yaani mimi kuwa na wanawake watatu kwa wakati mmoja na wote wanaingizwa kwenye chumba kimoja kweli?
Kwani ni kipi ambacho kinashindikana hapo? Si kila mtu anakuja kwa wakati wake?
Hivi mbona unaniona mimi ni malaya sana au?
Hapana. Lakini kitendo cha mimi kukupigia simu kila ninapotaka kuja kwako na kujua kama upo, you have to think about it twice.
Wewe vipi?
Kuna sehemu nimetoka na nilikuwa natembea. Sasa nasikia joto kinoma, ndio maana nilipofika hapa, cha kwanza nimekuwa kupunguza uzito wa mavazi.
Oh, pole.
Kwani ulikuwa wapi?
Nimetoka sasa hivi, nilikuwa hapo uani.